Yo ladies and gentlemen, kama K kama kawa, Truth Watchdog hapa hivi. Mi walete ukweli ka dao kipendo na meza, ukikataa tunakumezesha. So this is the evidence beyond any doubt that huyu ndio mjamaa mwenye nduthi. Tuko na namba zake, if need be tunaweza ziprovide na tukamprovide yeye. Alitupatia all the occurrences venye walikutana na Zelek Momanyi akawabeba na pale ambapo aliwapeleka, everything ameisema kwenye hii audio. Na ukitaka any clarification naweza kakuconnect ukapata clarification, na kama mnataka atolewe ama kuwe produced within the police station, anaweza kuwa produced. But this is how the story went. Mambo yote Zelek Momanyi alisema, ako na video number 1 na video number 2. Video ya kwanza alikuwa hosted kwa channel ya YouTuber anaitwa Ali, akasema venye alisema. Mara ya pili alikuwa hosted kwa TikTok live ambapo alikuwa hosted na the lady called Auntie Mwakio, na hivi ndio alisema. Kwa hizi video mbili sikizeni akijiganganya, alafu after this msikize audio nzima ya mtu ambaye alibeba Zelek Momanyi na Chira, ambapo ilikuwa the last lift before huyu jamaa akuje kumwangamiza Brian Chira allegedly in the name of accident.
Nilikuwa natoka XO.
Mhm.
So kutoka XO kuna mahali wana tulia tulia, yani club.
XO ni club, eh? Mhm.
So kuna mahali wanatulia sana sana karibu na nyumbani before niende nyumbani.
Mhm.
So hapo ndio nilikuwa naelekea.
Mhm.
Kufika hivi ilikuwa at the time M-Pesa yangu inaonyesha nilipa fare 2:53 p.m.
Mhm.
Yani AM, right?
Mhm. Mhm. AM, yeah.
AM.
Mhm.
So kushuka pikipiki hivi nikapata Brian akifukuzwa kutoka hiyo club.
Mhm. Mhm.
Juu alikuwa anataka kufunga.
Mhm.
So kumwangalia hivi nikajua huyu ni Brian. Na alikuwa amelewa sana.
Mhm.
Alikuwa chini na anatolewa.
Mhm.
So kumuona nikamuita Brian, akaitika. So akaniambia nisaidie. Huyo mtu wa pikipiki before nimrelease nikamwambia juu hao wanafunga sasa ni heri unipeleke nyumbani.
Mhm. Ile sehemu ulikuwa unaenda sasa ukapata inafungwa.
Sehemu nilikuwa naenda nikapata Brian.
Oh, yeah.
Yeah. Nikamwambia nipeleke nyumbani. So nikaingia kwa pikipiki, Brian akasema nisaidie. Na masoja wakasema kama unamjua unaweza kumsaidia. So nikamsongea kwa bike, akaingia nyuma yangu. Tukaenda tukafika Gacharage Junction. So nilikuwa nataka kudivert kwenda nyumbani.
Mhm.
Na unfortunately Brian alikuwa anaenda different direction.
Mhm.
So nilikuwa nataka kumwacha hapo, lakini venye alikuwa mlevi tena akasema naomba mnisongeshe mnifikishe mahali fulani.
Mhm. Msonge mbele kidogo.
Tusonge mbele kidogo.
Okay.
Nikamwambia bodaboda tusonge, alafu tutarudi unipeleke home.
Mhm.
So after tumesonga tumefika mahali alituambia, akashuka tu pikipiki, and then mtu wa pikipiki kumuitisha fare akaanza tu kukimbia. Before tu asonge two steps mbele hivi, ndio gari ilitokea tu ikampiga.
Ikamgonga ukitazama.
Hivi tu mbele yangu tu.
Ilikuwa ni gari aina gani?
Gari Canter ilikuwa ya white.
Kanta nyeupe.
Yeah.
Na baada ya kumgonga kanta iliendelea au ilisimama ama kuliendaje?
Hiyo ili speed off ikaenda.
Mhm.
So nikabaki tu hapo. Soja wenyewe walisikia kelele wakakuja.
Mhm.
Huyu jamaa wa pikipiki yeye alipotea tu hivyo.
Haukuwa unamjua?
Sikuwa namjua.
Okay.
Si nilimpata tu hapo nikamwambia nipeleke mahali fulani.
Mm. Mm.
So yeye alienda.
Alitoroka pia emo.
Yeye aliona hivyo tu yeye akatoka. So nikabaki peke yangu.
Mhm.
So hapo nikajaribu kutafuta venye naweza msaidia. Sikupata namna yote, lakini sasa nikaona nikapiga 99.
Mhm.
So nikaongea na askari headquarters, wakanipatia namba ya PC Mwaniki.
Mhm.
Kumuongelesha akanitumia namba ya officer mwenye alikuwa in charge that night.
Mhm.
So ndio akamtuma, akakuja akanipata hapo. Hapo ndipo nikaenda nikaandikisha statement kwa hiyo Karuri station.
Mhm.
Yeah, mpaka asubuhi.
Ukangoja pale mpaka asubuhi ukingoja kujua issue imeendaje.
Yeah, askari. Yeah.
Kwa hiyo baada ya hapo wewe haukujua kama Brian Chira amefariki.
Kwa ile hali alikuwa juu mimi niliogopa tu kuangalia tu kumwangalia.
Mhm. Mhm.
So sikufika hata karibu.
Mhm.
So sijui kuliendaje.
Mhm.
Juu the way aligongwa vibaya.
Alitoa sauti ama
Before agongwe alitoa sauti.
oh, before.
Before juu aliturn akapata tu gari mbili. Kutoka hapo hivyo akanyamaza tu.
Mhm.
Yeah. Na alipigwa kaenda distance and then gari ikamfuata tu bado.
Ikamfuata ikampita juu.
Yeah.
Na pengine ulikuwa na ugumu wote wa kupata usaidizi huo wakati?
Yeah, juu simu yangu ilikuwa 3%. So trying to call ilikuwa inaenda tu ikipotea.
Ikipungua.
Yeah. The more askari wananipigia simu, mko wapi, direction. So hiyo ndio tu shida ilikuwa.
Yeah.
Yeah.
Unasema kwamba ulikuwa unamfahamu Chira. Ulikuwa unamfahamu kutoka online kama shabiki ama inakuwaje?
Yeah, nilimjua kwa TikTok.
Kwa TikTok.
Yeah.
Okay. Na pengine kuna issue ulikuwa umetaja hapo awali kwamba Chira alikwambia alikuwa amepoteza simu.
Yeah, aliniambia amepoteza simu. Juu nilimuuliza hapo akiwa hapo kwa hiyo club. Nikamuuliza, kuna simu yako? Akaniambia hapana. Nikaingia ndani mwenyewe nikauliza, huyo jamaa ameacha simu hapa? Watu wakakataa. Hivyo tu. Yeah.
Na pengine sijui kama you are the right one to tell us this. Inasemekana pia kwamba Chira alikuwa na marafiki watatu wawili, sijui wakaondoka.
Yeah, sasa kuuliza after hii incident happen, hapo mahali wanaendanga wananijua. So waliona online, mimi mwenyewe sikuwa nimejua kama ameaga dunia. So wao wenyewe ndio waliniuliza, kwani si ulisaidia Brian kutoka hapa jana? Nikamwambia eh. Kulienda aje, tunaona nini nini, hebu angalia online, kuangalia nikaona. So nikamuuliza kwani walikuwa wamefanya nini? Kaniambia walikuwa hapa watu majamaa watatu na msichana mmoja. Ndio walinunua chrome. Wakakunywa, wao wakatoka wakamwacha kama amelala hapo juu. Haya, na huko mbele mahali aligongewa, si unaona kulikuwa na pikipiki zinapita zinasimama. Wenyewe walikuwa wanaangalia wanasema huyu ni Chira. Nikamwambia huyu ni Chira. Wakasema huyu jamaa tumemuona Joak, kulikuwa na reggae, ametoka kufukuzwa huko.
Oh, kwa hivyo alifukuzwa club mbili.
Alikuwa amefukuzwa Joak, so hii ni ya pili.
Okay.
Sasa ni watu wa pikipiki wanasema wenye walikuwa wanapita after wamesimama sasa. Yeah.
Unasema kwamba alikuwa mlevi. Alikuwa hali yake ilikuwa mbaya sana kiasi cha kwamba hawezi akatembea.
Alikuwa mbaya. Alikuwa mbaya kabisa.
Yeah. Na pengine baada ya hapo ndo tumeweza tukaongea saa 11 I think jioni ukiwa kazini.
Yeah.
Haukuwa na uhakika kwamba kama
Sikuwa sure. Lakini nikaona online hivyo tu.
Habari umezichukuliaje kwamba we, ikisemekana kwamba pia we ndo mtu wa mwisho kumuona akiwa hai?
Mzito. Bado siamini kenye niliona. Sijaiona. Yeah.
Inaonekana kama umeshtuka sana.
Sana. Siko comfortable kabisa.
Zinakusumbua akili, pengine you need someone to talk to.
Maybe nikipata itakuwa vizuri.
Ukipata mtu kuzungumza naye.
Yeah.
Yeah. Have you been able to share na marafiki zako pengine?
Yeah, after hiyo story imetokea, najua kutoka asubuhi hiyo nikienda, nimetoka station saa 2. So nikaenda kulala. Kwa najaribu kulala, usingizi haikuji. Najaribu kulala kama 20 minutes, nishaamka, time pia isongi. So kutoka hapo ndio nimeenda kazi, nilikuwa nimekaa tu nimetulia. Juu nimekuwa na mawazo mengi sana. After nimeona hiyo huyo amenipigia simu akiniambia ingia online uangalie. So hapo ndio nimeanza at least kufuatilia pia kwani kuliendaje. Then Nancy alikuwa amenipigia simu kitu saa 6. Nikamwambia sasa siko sure vile mahali yako at the moment. Enda kwanza mpaka station mahali niliandika statement.
Na Nancy anakuwa ni nani na alipata pengine aje namba zako?
Alifika hapo mahali nilimchukua Brian jana. Kama kuna watu aliniambia huyo Nancy aliniambia alikuwa amemuita kuja. So venye alimwambia kuja ni kama alikuwa amemwambia Siero. So hiyo usiku akamdisappoint, unaona simu ikaenda off. Sasa huyo dem mpaka akaamua acha niende Siero niangalie hapo ni wapi. So kufika Siero akaambiwa alitoka hapa na huyo jamaa tunamjua, namba yake ndio hii. So akapewa namba akanipigia.
Oh, ndo sasa akakupigia.
She was the first person. Nikamwambia enda mpaka station at least uulize huko kwanza.
Yeah.
So kufika kwa station akaenda morgue. Kafika akaniambia siko sure kama ni yeye. Nikamwambia amevaa t-shirt ya red. Hebu t-shirt ya red na I think sweatpant. Yeah, hivyo.
Wow.
So hivyo ndivyo aliniambia ni yeye.
Then akituambia simama, huyu jamaa wa boda akauliza, unajua tumeongeza distance, sasa hapa itabidi umeniongeza kakitu. Akauliza nani ataniongeza sasa? Nikamwambia.
We tuende tu. So before jamaa afike kusimama hivi na bike, huyu akaruka kutoka nyuma, ndio anakimbia, na alikuwa mlevi. So before to realize like huyu jamaa ameanza kukimbia, nikashuka nikaanza kumfuata like venye ile direction alikuwa anakimbia, juu alikuwa anakimbia side ya barabara. I think juu ya hii pavement ilikuwa juu na ni mtelemko, na alishuka na speed akaenda tu direct akafika kwa barabara, na venye alifika tu kwa barabara hivi gari ikamgonga tu hivyo. So from there mi nyewe nilikuwa confused kidogo. At times nilikuwa na feel at least nitoroke tu nimwache hapo, lakini juu ya ile yani juu ulishasaidia sasa huwezi saidia mtu tena enda umie tena umwache hapo. So nikajaribu kusimamisha magari zilikuwa zinapita, hakuna gari ilikuwa willing kusimama. Mabikes unasimamisha bike, lakini sasa juu ya ile giza hakuna mtu anasimama, like kila mtu anapita tu. Unasimama kwa barabara, nawasha torch nikijaribu kusimamisha gari, inapiga tuoni, inaweka full lights, inakuja tu ikienda. So ndio jamaa mmoja wa bike akasimama. Nikamwambia huyu jamaa amegongwa, lakini hata nimeshindwa kufika karibu kuangalia, utanisaidia aje? Akaniambia hizi gari huwezi simamisha sasa, ni usiku na hapa ni kwa highway, venye hizi gari zinakimbia hapo huwezi manage kusimamisha gari. What we do, tuweke matawi kwa barabara kwanza. So hapo kando kando tukakatakata matawi tukaweka kwa hivyo hivyo kwenda mbele kwenda mbele hivyo. So at least zikaanza kupunguza speed, nakuja inapunguza speed, inapita inaenda ikienda, hakuna gari ilisimama hata moja. Then at this point nikasema sasa hii lazima sasa nitafute usaidizi wenye kama hajaumia, kama hajakufa, ama kama kuna mtu anaweza patikana mwenye anaweza mpeleka hospitali maybe. So nikapiga, kuna nilikuwa na namba kama mbili za askari, so nilikuwa najaribu kuwapigia simu, hakuna mtu alikuwa anachukua simu. Lakini before nipigie hao askari simu kwanza, nikapigia mwenye ile club hii mahali nilimtoa, ni rafiki yangu, niko na namba yake, so nikampigia kwanza, nikamwambia yule jamaa, si unamjua huyu anaitwa Chira eh? Venye alikuwa kwa hiyo club yako, venye alikuwa ametoka, nimejaribu kumsaidia akafika hapa, venye alijaribu kumekuwa hivi, gari imemgonga. Akaniambia hiyo tutafuatilia baadaye. Akakata simu akalala. So hizo namba za polisi mbili venye hazikuchukuliwa, ikabidi tu nipige hii namba ya 999, si hiyo mnaijua. So nikapiga, wakaniambia ngoja kidogo, tutafute mtu ako in charge wa hiyo area, tumtume akuje akusaidie. So nikangoja, wakanipigia simu, wakaniambia kuna askari tumepea namba yako, atakupigia simu. So hapo nilikaa kama seme 1 hour plus, naendelea kupiga piga simu nione kama naweza saidika, tukiwa na ule jamaa wa boda. So venye walinipigia simu, venye huyo askari alinipigia simu nikampea specific location. After a while wakakuja. So venye walikuja ndio hata mimi nilipata ile courage ya kwenda kuangalia kama huyu jamaa venye aligongwa. So wao wenyewe ndio waliniambia kuja tuangalie. So nikaenda nikaangalia hivyo, wakamweka kwa gari, so wakaelekea mochari that is. Then mimi sasa kaniambia yep.
Zelek, unaongea vizuri. Wacha kusoma comments, just tell the story. Na I can request people, our members here, kuuliza maswali after ametoa story. Kila mtu atakuwa na opportunity ya kuanza maswali. Tusimdistract saizi, let the information flow ndio tuelewe vizuri.
That was around 5 ya asubuhi sasa. Nikaandikisha statement, nikamaliza. By the time namaliza kutoka kwa station ilikuwa around 7 something ya asubuhi. So akaniambia in any case tukikutaka tutakupigia simu. And then I left the police station around 8 and then nikaenda home. From there nilikuwa tu yani tense, hauna amani tu. Juu sijaiona kitu kama hiyo in my life. Hata mtu kugongwa hivi sijaiona vizuri. So nikafika home, mi nikatulia, nikaoga, nikatulia tulia, nikalala. And then kitu saa 6 hivi simu ikakuja, like a new number. So huyu msichana akanipigia simu, alikuwa msichana. Akaniambia, unaweza kuwa unajua mahali Chira ako? Nikamwambia Chira kuna kitu ili happen, na ukitaka kupata information vizuri venye iko uende mpaka Karuri police station. Akaniambia acha nikimbie nisikie niulize and then nitakuongelesha baadaye. So after a while kidogo tena nikatulia. Nilikuwa niingie kazi saa 8 hiyo siku. Nikatulia tulia kidogo, nikaoga tena, nikaenda kazi. So nikiwa kazi yenyewe sikuwa na amani. Nilikuwa yani niko tu stressed juu ile kitu niliona ilikuwa mbaya. Huyu jamaa alikuwa amegongwa tu vibaya sana. And then ikafika mahali juu nilikuwa tu nimekaa, ikabidi tu niongeleshe mtu. Nikaenda tu nikamwambia, unaweza kuwa unajua ule jamaa anaitwa Chira? Akaniambia eh. Hapo hapo akachukua simu, akafungua, was it? Akafungua TikTok. Akaangalia, akaniuliza huyu? Nikamwambia eh, ni nini? Nikamwambia unajua aligongwa na gari usiku na sijui hali yake iko aje. Akaniambia uko serious. Akaniambia si huyu jamaa jioni si alikuwa live nini nini kitu kama hiyo. Akasema that's hizo ni jokes. Nikamwambia ni ukweli, ni mimi niliona. So ni kitu niko sure of. Ye mwenyewe hakuamini. So ye akatoka akaenda. And then after some times akaniambia nimeona hiyo nini watu wamepostiwa, wamepost Instagram. So nikaingia pia mimi Instagram nikaangalia enyewe nikaona ni ukweli. Sasa hapo and then nikaona Papa Talisha akiongea Instagram tu pia, akasema hayuko sure juu hakuwa within, alikuwa Mount Longonot. Akasema hiyo story ya kugongwa hajajua vizuri, wacha arudi and then akuje kuconfirm. Aya, at the same time after a few minutes ule demo akanipigia simu, ule mwenye alikuwa amenipigia wa kwanza, akaniuliza unaweza kumbuka venye nani alikuwa amedress? Juu yeye alikuwa ameenda City Mortuary na akampata huko, lakini hakuwa anaamini kama ni yeye bado. Nikamwambia nakumbuka alikuwa amevaa t-shirt na kaa red. Sasa juu mimi nilikuwa nimepiga picha, nikamwambia acha nikutumie picha uone. So mimi nikamtumia picha, akaangalia picha akaniambia yeye ni yeye sasa. So after hapo stories zikaanza tu kuendaenda, and then after hapo presenter Ali akanipigia simu, sikuwa namjua, that is then ndio nilimjua. Akajiintroduce, akaniambia mimi ndio presenter Ali na nimesikia wewe ndio ulikuwa hii maneno iki happen. Nikamwambia ni mimi, nikamweleza eleza, and then akaniambia tupatane jioni tuongee. So hivyo venye tulipatana nikamwongelesha tu hivyo. And then after hapo ndio nilikuja kujua Papa Talisha walikuwa, sijui walikuwa related aje na Chira. So juu yeye ndio niliona akifuatilia hizo story sana. That's when nilikuja kujua huyu mwenye anauliza kama ningepigia Baba T, mimi by then sikuwa na namba ya Baba T na sikuwa najua wako na any relation, so singempigia simu na yani sikuwa na namba yake hata ya kumpigia sasa.
Coach Zelek, just for a minute, nimekuambia jaribu kuignore the comments because itakudistract.
Yeah. Jioni kitu tuseme kitu saa 2 after nimefunga kazi, nimeenda home, nimeoga, akanipigia simu, ameniambia nimekutafuta sana. Nikamwambia hapana, tusipatane leo juu nasikia nimechoka na niko na stress sahi. Akaniambia hapana, nimechoma mafuta, nimetoka mbali kukutafuta na already niko around. Nikatoka tu nikamuongelesha. So venye akarecord, lakini nikamwambia asipost, asinipost. So after a few minutes hivi simu zikaanza kukuja kwa nini, nikaanza kupigiwa simu mingi sana yenyewe zilikuja, my friends, new numbers, hivyo hivyo. Nachukua simu, mtu ananiambia nimekuona YouTube ukiongea hii story nini na nini. Nikamuuliza kweli? So nikabidi tena nipigie Ali simu. Nikapigia Ali simu, akaniambia nishai post. So from there polisi walini engage, so wakitaka kujua anything wananipigia simu na waambia, ama wakinitaka kwa station waliniita, naenda, wana maybe what tunaandika statements, wakauliza hebu tupeleke the specific place, tukaenda hiyo place, waka survey hivyo hivyo. So niliitwa huko mara kadhaa tu, naenda nawapea information wanataka, narudi hivyo hivyo. From then hiyo kitu imenisumbua tu vibaya sana. Kinya,
Naam.
ni nini tena naweza ongea?
Kuimplicate mtu ambaye hakufanya ama alifanya, unanielewa?
Ndio,
Na huu ulikuwa usiku wa tarehe 16 mwezi uliopita.
ndio,
Ukijua nimepata namba yako ni kwa sababu nimesikiza calls, kuna watu kadhaa umezungumza na wao, kuna kitu kilikuogopesha mpaka ukatoroka ukatoka Nairobi. Na tafadhali usiseme kwenye mitandao mahali ambapo uko, usijaribu hata mimi mwenyewe usinijibu ukaniambia sehemu ambazo uko saa hii, tafadhali, for your own safety, sawa?
ndio,
So kuna kitu ambacho kilifanyika
ndio,
na it happens that namba yako ilipatikana on the site.
ndio.
Hapo ni kweli?
Hapo ni kweli kabisa.
Sijui kama unanisikia, unapotea.
Nasema hapo ni kweli kabisa, hiyo si uongo, ni kweli.
Ui. Unanisikia ndugu yangu?
Hello, tena kusikia vizuri sana, nasema ukweli, hata si uongo.
Ya kwamba kuna wakati huo kuna kitu kilifanyika bro.
Hata
Na nimefuatilia kabisa nikapata kuna watu kadhaa umepigia, wengine wako nje ya nchi, wengine mko na wao, na ni kwa sababu ya kile kitu kilifanyika, na hata tunakusikia vizuri sana ukisema kwamba ulikuwa tormented na kitu hicho.
ndio,
Ndio maana nimekuambia haushikwi na hakuna mtu ambaye anakuja kukushika, na kukakuwa na any inaitwa nini?
ndio,
Kukakuwa na any, nitasemaje, any official communication,
ndio.
mimi nitakufahamisha, na kama mapolisi watakuhitaji, mimi ndio nitakuzungumza na wewe. Mtu mwingine yote akizungumza na wewe ujue huyo ni pamoja na wale watu ambao wewe unajua walifanya nini.
Kusema ule ukweli, kulingana na dini yetu ya Kiislamu,
Uliongea na?
nasema Ule ukweli na kulingana na dini yetu ya Kiislamu. Mimi nimelelewa
Oh, ukweli na kulingana na dini yako ya Kiislamu.
kweli, mimi nimelelewa kwa Kiislamu, na huwa wakati wowote sifai kudanganya.
Hufai kudanganya. Unaweza kusonga kidogo kwa sababu sauti yako inakuwa nzuri alafu tena kidogo inapotea.
Sasa nasema mimi nimelelewa kwa maadili ya Kiislamu
Okay.
na wakati wote kama kitu kimefanyika, afadhali tuongee ukweli.
Ya, afadhali uzungumze ukweli ukuwe free kuliko kuishi kwa uoga.
Manake wakati wowote ukifanyika wewe.
Okay.
So ni ile siku
Unaweza kusonga kidogo ndugu yangu. Unapotea sana.
kitu kenye inatumia iko na shida network, lakini tutawasiliana mpaka tutaelewana mpaka utanielewa.
Yes. Nikupigia kama uko na nambari unataka nikupigie, niambie nambari gani, lakini usiniambie hapa, nitumie tu kwenye message kwa sababu ya usalama wako.
Mimi ambaye natumia
Okay, wacha ninunue credit. Nasikia side yangu inanifanyia t t t. Wacha ninunue credit. Okay, nakupigia. This is it. Guys, this is it. Mbona sauti yake inaongea kwa chini?
Master, volume yako iko yote.
Volume yangu iko wapi? Hii kitu imekataa kurekodi.
Nachukua tu na simu moja, bado simu bado sasa ina record.
Hii audio recorder imekataa ku.
Niko ready.
We. Halo. Ya, nimeweza kununua credit. Sijui kama unaweza kutembea kidogo kwa sababu sauti yako inasikika vizuri alafu inapotea.
Ah, okay. Sasa kwa kitanda kati simu.
Halo.
Sema wewe ndio kwa kitanda kati simu.
Yeah, hapo nakusikia. Nakusikia vizuri. Unaweza jieleza.
Sasa
Yes?
I think that
Yes, nakusikia lakini unapotea potea lakini unarudi unasikika vizuri.
wacha nikate, wacha ni
Halo.
sema ukate simu, ukate simu.
Oh, sikati, iko sawa. Halo? Hai, sasa ndio umepotea kabisa. Nakusikia tu.
Unanisikia?
Yes.
Unanisikia?
Yes, nakusikia.
Oh, sasa
Mhm.
nimelelewa
Uli?
kwa maadili ya Kiislamu.
Okay.
So wakati wote kufanyika
Mhm.
na kama na kuongea ukweli kwa mtu kama
Ama nikupigia na WhatsApp? Nikupigia na WhatsApp?
sorry, simu yangu ya WhatsApp kidogo kuna shida, kuna shida kidogo.
Oh.
But hii bado tutaelewana, haina shida. Kati simu yetu hakuna tutaelewana. So
Mhm.
wakati kama ukiongea ukweli huwa inakuwa ina pesa
Mhm.
mimi nilikuwa na pikipiki,
Wewe ulikuwa na pikipiki?
nilikuwa na pikipiki nimestedi stage.
Mhm.
Unaona Two
Two Rivers.
Rivers, yeah.
Yes.
Club pale imeandikwa Tunda Hub.
Okay.
Najiita hiyo inaitwa Runda Hub, yeah. Unaona hapo kwa Total petrol station ya Two Rivers, hiyo Total post yake hapo kuna Runda Club.
Mhm. Yes. Yes.
Naiona
Yes.
mimi nilikuwa pale na zangu
Mhm.
kuwa
Ulikuwa ni usiku wa saa ngapi hivi?
kwa kama
Saa 8.
saa 8 dakika 9.
Okay.
So kukatokea jamaa kwa
Aha, aki anapotea.
mfano kitanda, lakini bahati nzuri ikamfikia wa kwanza. Na
Unapotea ndugu yangu, umepotea kabisa kabisa tukusikie.
nasema
Mhm.
kukatokea
Oh, kukatokea jamaa.
jamaa hiyo club,
Okay.
tukapata pikipiki kadhaa,
Mhm.
lakini nikabahatika kumfikia kwanza,
Okay. Oh, mkatoka kumng'ang'ania kama kumng'ang'ania kubeba ama?
ile kumng'ang'ania kumbeba,
Okay.
katika kuwa wa kwanza.
Mhm.
Nilipofika pale akaniambia, mimi nataka mtu ambaye namjua.
Namjua.
Akamwambia, mimi ni mgeni,
Mhm.
lakini ukiniambia alikuwa unaenda akupeleka, haina shida. Nikamwambia lakini mimi damu umeshinda pombe, lakini haina shida, nitakubeba hivyo hivyo.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Akaniambia, sasa hapo acha nitaka flash ile pombe.
Mhm.
Akaniambia pale kwa mayai mimi sina cash. Nataka nikule mayai pale, lakini sema shida.
Nataka?
Akaniambia
Mm.
nataka nikule mayai, manake pale kuna stage kwa na madamu pale za mayai.
Oh, kama akakuuliza kama unataka kukula mayai wewe ama yeye.
Akasema yeye ndiye aliniambia nataka kula mayai
Oh, huyo jamaa sasa.
jamaa sasa,
Okay.
lakini akasema pia sina pesa, lakini pale kwa madamu mayai nitakula mayai then nitakupatia pesa ya mayai, then pesa ya juu ambayo nitakulipa wewe.
Mhm. Okay.
Nikamwambia sawa.
Mhm.
Akanienda tu kwa mama mayai,
Mhm.
akasema kule mayai tatu, lakini ni kumaanisha 500.
Kate 100, then ile kate 100 hiyo pesa ingine unataka kulipa rider.
Mhm.
Ule madama
Ngoja kidogo. Akalipa shilingi ngapi?
ule jamaa akamwambia madama mayai,
Mm.
nataka nikule mayai tatu,
Okay, anataka akule mayai tatu.
nataka kule mayai tatu,
Mhm.
lakini atalipa 500.
Mhm.
Yule madama 100,
Okay.
ile the rest amrejeshee ikiwa cash.
Okay.
Unaelewa?
Yes, so akule mayai tatu, si ndio?
Ya kule mayai tatu
Mhm.
atalipa na M-Pesa 500, then ile the rest ampe cash.
Mm. Mhm.
Ile madama mayai akasema hapana, sasa cash.
Mhm.
Kama utapata mayai nilipe na M-Pesa, lakini kama unataka nirejeshee cash siwezi.
Mhm.
Akamrejelea mimi, kuna cash? Kaambia yeye niko na cash lakini 35 bob. Ah, mimi niko nataka mimi. Mimi niko na cash lakini hapa 25 bob. Mimi niko nataka mimi. Ah, sasa ni wapi hapa tutapata pesa? Tukaambia pata M-Pesa leo tushike hii barabara kule kwenye tunaenda tafute M-Pesa kwa sababu.
Mhm. Mhm.
Sasa sawa. Lakini mimi naenda pia naenda kuna klabu ingine hapo inaitwa Decimal.
Mhm.
Kwa hii club niambia kutoka 150.
Bro, umepotea tena, umepotea tena, umepotea sana.
Sasa unaona hapo mayai ya sasa yule madam amesema kashampotea.
Mhm.
Akaniambia mimi naenda Decimal.
Yes.
Lakini pesa ngapi? Nikamwambia kule si vizuri, lakini kama ni mahali fulani kupita huko mbele nitakulipia 200.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia no, mimi huko nyumbani na nita kila siku nakupea 150. So tutapata pesa ni withdraw nikupee 150.
Mhm. Unaweza kusonga tena kidogo. Unaweza kusonga tena kwa sababu tena umepotea.
Na wanasema
Mhm.
pale kwa mayai ile madama anasema nakupea cash,
Yes.
aliniuliza mimi nitamlipa na pesa ngapi mpaka pesa.
Mhm.
Mimi nikamwambia kama ni kupikipiki ya 100.
Mhm.
Akaniambia hapo ni makuelendanga kila siku, so mimi nalipa 150.
Mhm. So usiku ukasema utamlipisha 150 ama
Lakini hiyo 100 akasema
wewe ama huyo jamaa?
mimi nilimwambia nitamlipisha 200.
Oh, utamlipisha 200.
Yeye akasema ni nyumbani naenda kila siku nakuja kunywa hapo hapo pub na anaenda huko, so analipa 150.
Mhm. Okay.
Ah, mimi nikamwambia basi haina shida, nalipa hiyo 150. Akasema sawa, lakini tafute mahali kuna M-Pesa withdraw cash, maanake simu yake ya zimamoto. Yule madam yake alikuwa amemwambia ampe cash, tafute M-Pesa zime moto kwa withdraw.
Mhm. Okay.
Unaelewa?
Yes. Ebu unapotea bro. Yaani unaongea vizuri alafu unapotea.
Sema
Yes, hebu zungumzia hapo.
nasema hivi
Mhm.
kule kwa mayai gani?
Nikuulize kidogo tu, nikuulize kwa sababu hupatikani kabisa, unapotepotea. Nikuulize, uko na simu ambayo unaweza kukupigia maybe na WhatsApp kama ni network inasumbua?
Aha. Mimi mahali niko bro, niko mbali kidogo na huko kuna shida ya network kabisa. Mbali that's nasikia paka mimi nasumbua. Sasa nikifungua internet na WhatsApp mpaka niende town.
Oh, WhatsApp, okay, nakuelewa. Hauna kale kasimu kadogo? Kuna kale kasimu kadogo ambako unaweza access uweke line nikupigie?
Sasa ndio wako sasa ndo nakuongelesha nako sasa, maanake hiyo simu inapataje?
Oh, sawa sawa.
Sasa nyumbani kabisa, niko nyumbani kabisa.
Mhm.
So umenielewa, lakini kama kuna mahali kama hunielewi, uniulize swali nitakujibu.
Sawa, ukizungumzia hapo at least nimeelewa vizuri kwamba mama mwenye mayai alisema angependa alipwe na cash. Hapo niko sawa?
Mama mayai alisema kama utakula nilipe na M-Pesa ile mayai utakula ni sawa, lakini sina pesa ya kunitumanishie nikupe cash.
Mhm. Mm.
Oh, good, good. Sawa, kwa hiyo amlipe na M-Pesa iko sawa, lakini kama ati ya kutumanishia haiwezekani.
Eti kama ni ya kutumanishia labda mpee eti pesa cash, yeye hana cash.
Oh.
Akaniregelea mimi akaniambia, bro, uko na so? Nikamwambia, ah, mimi sina so, niko na 50 bob. Ah, mimi nataka so.
Sasa huyo ni jamaa mgani huyo alikuwa anataka umbebe?
Huyo sasa mwenye nilimbeba sasa, ndio sasa hiyo kitu inafanyika huko baadaye. Unaona? Huyo kijana sasa.
Huyu mwenye upara huyu.
Huyu mwenye upara sasa huyo.
Okay.
Unaelewa?
Yes.
So sasa yule sasa penye tumetoka pale akaniambia utanipeleka Decimal na Decimal, kuna club hapo inaitwa Decimal, ili nitakulipa 150 na ukienda kupata hapo kumefungwa 100 meters.
Decimal. Okay.
Kuna tukasema tukifika hapo Decimal 100 meters, tukifika Decimal, tukipata kumefungwa 100 meters, kuna klabu nyingine hiyo utaniwacha hapo.
Oh, akipata decimal kumefungwa kitu kama 100 meters.
Sasa 100 meters nimwacharishe huko, ataenda kucheza pool
Oh, yaani ukipata decimal kumefungwa umfikishe pale mbele ataenda kucheza pool.
ya hivyo ya hivyo.
Okay.
So tukatoka mahali tulitoka, hapo ilikuwa ni hapo Runda pale. Tukashika barabara tukakuja tukapita Ruaka. Kuna hapa Equity, kama unasema uko vizuri Nairobi, sio upande gani, but nakuelezea vizuri hiyo route. Unaona Ruaka roundabout
Yes.
na Equity hapo, Equity na M-Pesa, tukaingia hapo tukasimama hapo, withdraw 400,
Aka withdraw 400.
aka withdraw yeye 450. Ile 450 akakuja, alafu akashika kichwa kwa ile, akashika kichwa yeye, akamwambia, ah bro, nimetoa pesa kidogo hapa, lakini nafanya hivi, chukua hii 50 bob, then 100 itakumaanisha M-Pesa,
Akashika kichwa. Chukua 50 bob ile 100 nitakutumashia kwa M-Pesa.
atakumaanisha M-Pesa.
Hiyo sasa ndio ile 100 ulipewa. Ulitumiwa kwa M-Pesa.
Sasa hiyo ndio ile nikatumanisha kwa M-Pesa sasa, alafu kanipea cash ya 50 bob.
Oh.
Alafu alikuwa amevaa hivi, alikuwa amevaa ile inaita boot, ile zina kama boot
Boots. Zile za kama za KDF.
ya hizi za KDF ya.
Okay.
So, amevaa hiyo boot, amevaa jumper.
Jumper kala gani hivi?
Sikumnini vizuri, lakini kwa kama black black black, green green green, kitu kama hiyo, red red, yani ilikuwa style nyingine ile ilikuwa kweli kwa mchunguzi sana.
Okay. Okay.
Unaona ile 50 bob alinipea, then akaingia mpesa, akanipitia namba, nikampea, akanitumania 100.
Yes. Yes.
Alafu alikuwa amevaa boot ile 200 ilikuwa 200 200, akachukua 200 moja akaekelea kwa boot,
Yes. Oh, akaisokota kwa boot.
akaekelea kwa boot, akachukua 200 nyingine akaekelea
Aka hiyo 200 nyingine akaekelea wapi?
kwa left hand.
Okay.
Alipoekelea kwa left hand, ile simu yake ilikuwa inaisha moto, ilikuwa 2%, akinionyesha sasa ilikuwa 2%. Akasema, pale kwenye naenda kucheza pool mimi pale jamani wakorofi sana, mimi itabidi yangu sababu inaisha moto hii, wacha niekelee hapa. Akachukua, unaona mguu yake ya kulia, right side yake, simu akawekelea hapo kwa buti pia. Sasa mimi sikushughulika juu sasa kushughulika kwa nikaachana naye, akafanya mambo zake, akapanda kwa bike, akapanda kwa bike mahali kwenye hiyo pesa na mahali kwenye hiyo pub ilikuwa ya kwanza ipo kwa mbali like 2 minutes tulikuwa tushafika.
Sasa hapo wamesha kulipa pesa zako wewe.
Pesa zangu ashanilipa.
Kwa hiyo decimal
Mhm. Mkaenda Decimal.
kafanya hiyo club sasa, hiyo club yenye
Ilikuwa imefungwa? Hiyo Decimal ilikuwa imefungwa sasa ama bado ilikuwa imefunguliwa?
tukaenda kupata kumefungwa.
Okay.
Akaniambia sasa hii ndio nilikuwa mimi mwenyewe nimepanga kuja hapa sasa, nipeleke kwa hiyo next sasa.
Okay.
Sasa kwa hiyo next sasa iko more than 100 mpaka nikawa namkubanisha.
Mhm.
Sasa tulienda tukateremka, tukapanda kwa tunnel, tukateremka, tukazunguka na chini ya tunnel, tukaingia way.
Mhm. Mhm.
Hiyo club iko kule mbele kule.
Yes.
Sasa kutoka pale
Mm.
kona huyu nani huyu marehemu sasa,
Nani huyo?
kona marehemu sasa Brian,
Brian Chira.
ndio.
Okay, mkamuona na ulikuwa umebeba huyu jamaa.
Nikiwa nimembeba,
Okay, sasa hapo uko hai ama amekufa?
alikuwa hai.
Okay.
Sasa unaona kwa hiyo service line
Mhm.
club iko, unaona ukiwa unaangalia upande wa Ndenderu,
Mhm.
tumetoka Ruaka, sasa ukiwa unaangalia upande wa Ndenderu unaita service line iko left side.
Mhm. Mhm. Yes.
Sasa amevuka kwa side nyingine, anasema akisema, oh, wamenibia simu yangu, wamenibia simu yangu.
Mhm. Oh, sasa Brian Chira alikuwa anakimbia akisema umeniibia simu yangu.
Ona hivyo,
Mm.
akimbii, amesimama kwa barabara. Hiyo club
Akisema umemwibia simu yake.
ako nje ya barabara, ako nje ya club.
Mhm.
Nisikize vizuri, ako nje ya club,
Oh, Brian Chira ako nje ya club.
ako nje ya club.
Yes.
Tena kwa hiyo club iko kwa barabara,
Mhm.
hiyo club iko kwa barabara.
Mhm.
Then amevuka kwa side nyingine akiface hiyo club
Oh, opposite the club.
ya akiface
Mhm.
shout, wamenibia simu yangu, wamenibia simu yangu, nataka simu yangu, simu yangu ni pesa nyingi, nimenunua juzi, nataka simu yangu. Huyu jamaa akashout, sasa
Mhm. Sasa huyu jamaa mlikuwa na yeye?
sijui, mi hata sijui ni nani, umeona?
Mhm.
Anaki Brian akamuita, umeona? Alipomuita akaniambia, vipi bro, poa, long time bro, ulitoka lini hii wapi huko? Mimi sikusikia vizuri, but anasema ulitoka lini mahali fulani?
Ah, sasa huyu jamaa ndiye ana approach Brian ama Brian ndiye anam approach?
Huyu jamaa ndo approach Brian.
Oh, yeye ndiye ana approach Brian Chira.
Yeye sasa akapana ma approach.
Okay.
Sasa ulitoka lini huko? Mimi nilitoka sijui hapa. Sasa unajua sasa mimi wamenitia distance.
Yes.
Umeona?
Yes.
Sasa maanake mimi walinitia distance kidogo.
Mhm.
Ndio sasa kawa nasikia, "Ulitoka lini nini nini?" Anasema "Jamaa ameniibia simu yangu." Ule jamaa akamuuliza nani alikuibia simu?
Mhm. Mhm.
Akasema "Jana ameniibia simu." Akamshika mkono. Uko ukijua pale club, mimi nilikuwa nimesimama pale karibu na ile club, lakini hiyo club hakuna watu, ni bado on.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akamshika mkono,
Akashika Chira mkono.
akamshika mkono, akamwambia uende unionyeshe mtu ameniibia simu.
Mhm. Mhm.
Kuna gate
Oh, sasa warudi kwa klabu, Chira muonyeshe nani amemwibia simu.
hivyo kuna gate ya sliding, kuna maaskari wawili
Mhm. Mhm.
wakasukuma hiyo ikafunguka, huyu jamaa ameshika Brian mkono, wakapanda upstairs
Oh, kwa hiyo club sasa.
hiyo club sasa.
Mhm.
Akapanda kwa upstairs,
Mhm.
kulitoka madam
Okay.
kutoka huko kwa stairs,
Kwa stairs kulitoka madam.
kutoka madam kutoka huko kwa stairs kwa counter huko
Mhm.
ya chini, akaambia hao maaskari wawili,
Mhm.
kuna jamaa sasa hapa amepanda na Brian.
Kuna jamaa hapo amepanda na Brian.
Huyo kuna jamaa hapa mfupi amepanda na Brian.
Mhm.
Huyo jamaa asitoke hapa kabla hajalipa deni yangu 2600. Alikunywa pombe hapa alafu akatoroka, amepotea, ndio sasa hivi nimemuona tena.
Oh, huyu jamaa alikuwa amekunywa pombe akatoroka.
Huyo jamaa alikuwa alikunywa pombe huko nyuma kitambo,
Oh, wakati mwingine.
tena akatoroka. Huyo madamu mwenye aliingia na huko juu akaenda akamkumbuka, akakuja pia kwa ama askari, akakuja akawaambia huyo jamaa mwenye amepanda na Brian saa hii
Mhm. Mhm.
itoke hapa kabla hajanipa 2300 yangu. Alikunywa hapa pombe alafu tukamrudisha pesa, akaniletea fujo mpaka akatoroka. Sasa amerudi tena, so make sure asitoke kabla hajalipa bill.
Oh, good. Sasa huyu jamaa mwenye upara alikuwa amevalia boots za zinakaa za polisi.
Thank you. Huyo
Yeye ndio sasa wakati mlifika pale hivyo akashika Brian Chira atikuja twende unionyesha waliokuibia simu.
si? Hello?
Nakuuliza,
Eh?
nakuuliza sasa tuseme hivi,
Eh? Eh?
Brian Chira ameshikwa mkono. Right?
Eh? Eh?
After kushikwa mkono ameshikwa na huyu jamaa ambaye amekulipa 150.
Ndio, hivyo hivyo.
Akaenda kwa klabu.
Wakapanda na wao, akamwambia Brian, wewe ni rafiki yangu sana toka zamani, hebu nionyeshe nani amekupigia simu yako.
Mm. Mm.
Tupande kwa mkono. Sasa wakapanda na huko juu. Sasa huko juu
Mhm.
yenye niliona hakukuwa na watu. Sasa
Hakukuwa na watu?
hakukuwa na watu,
Okay.
hakukuwa na watu kabisa.
Mm.
Sasa nitakufikisha hapo.
Mhm.
Sasa panda kule juu, madamu akakuja pia akaambia maaskari, huyu jamaa asishuke, asitoke hapa kwa gate kabla hajalipa bili yake. Yake mimi hiyo pesa nikatwa kwa mshahara.
Mm. Mhm.
Akapanda akarudi kwa counter. Sasa venye alirudi kwa counter,
Okay. Mhm.
haikuchukua muda mwingi,
Mhm.
wakakuja yeye na Brian akiwa ameshikana mkono.
Oh, akarudi kama ameshika Brian mkono.
Akimuulizia tena kwa masikio yangu, manake mimi nilikuwa nje ya gate, sikia tena masikio yangu akimwambia, na sasa nani mwenye amekujia? Manake huko juu hakuna watu, ni huyo kuna huyo nao wasichana wawili wenye wako counter na hao masija hapo, sasa nani mwenye amekujia? Kuonyesha ni nani?
Mm.
Ule madamu akakuja nyuma yake akamwambia hao masoja tena, ndio huyu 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 mwenye ameshika huyu Brian Chira, huyu ndo namdai pesa yangu, huyu alikunywa pombe hapa akatoka na pesa yangu, huyu namdai 2,300. Huyo jamaa akasema, madam, nakumbuka kwani sijai kuonyesha message, nakumbuka nilipigia simu wewe nikakutumia message kwamba nilipa bill.
Mm.
Hii ni mbaya. Akawa huyo madam akamwambia huyo jamaa, na sio nilipia hiyo, nataka unionyeshe hiyo message, manake ulikuwa hapo pombe na mimi hiyo hujawahi kumalizia message.
Mhm.
Sasa nionyeshe hiyo message nilipa pombe na
Akamwonyesha message.
kumuonyesha
Alimuonyesha ama hakumuonyesha?
kumuonyesha, niliona kama anafungua simu akiwa anafanya fanya hivi, madamu anampa nionyeshe, nionyeshe message yeye ndio nilipa, manake mimi nilipa kwa mshahara, na kama uko na hiyo message kumbe nitumanie saa hii, mimi ndio naweza kupata pesa yangu ambayo nilikatwa.
Mhm. Oh, huyu madam ameandikwa.
Ya huyu madam mwenye ameandikwa alikuwa kama
Kwa hivyo alikatwa 2300 na huyu jamaa ndo alikunywa bila kulipa.
alitoka bila kulipa, madamu akakatwa.
Okay.
Unaelewa?
Hapo nimekuelewa.
So
Mhm.
hiyo kwa gate akawa akishout hapo,
Mhm.
akawa anaambia hao masoja, mfungulie jamaa anatoka na hiyo pesa, na kama kuna message anitumanie ndio aende. Akaachilia Brian Chira mkono
Mhm.
kando, akaambia masoja,
Mhm. Aka?
akaambia wale masoja, nyinyi mnajua mnaongea na nani?
Mm.
Hebu naomba mfungue
Ati nyi mkijua mnaongea na nani?
Akawa anaambia masoja, mfungueni hiyo mlango haraka. Unajua mna nani? Hebu fungueni hiyo mlango kabla sijakasirika.
Mhm.
Ile kabla sijakasirika, ni kwa gate.
Mhm.
Kwa karibu na hiyo ya pili gate. Akaikanyaga na mguu.
Akaikanyaga?
Akaikanyaga na mguu.
Mhm.
Nikashtuka mpaka kidogo na pikipiki.
Ukawasha pikipiki.
Kidogo na ule pikipiki, manake unajua sasa nilikuwa nimesimama, tunajua sasa kwa hiyo service line kuna mahali pikipiki mpaka unajua sasa hiyo club ni kabisa na barabara.
Mhm. Mhm.
Alikuwa nimekaa ni kwa hiyo gate. Sasa ndio inapitia, umeona? Sasa ile hapo mimi nikashtuka, nikataka kuanguka na pikipiki. Angalia hivi, masoja wakifika hapo anamwambia huyu jamaa, "Eh bro, si poa, huyu madamu amekuja kutafuta." Umeona? Sasa kama anaonyesha tu message, yeye pesa.
Mhm. Mhm.
Kwa unaona saa hii maisha ya saa hii ni 2300. Mwenyewe hata labda nafikiri milioni 10, 4, 15 mpaka pesa yako. Unaona mtu anasikia vipi?
Hebu rudia tena.
Hao venye after amefungua ule mlango
Ehe.
sasa alienda nje akatoka nje.
Okay, masoja venye aliupiga mlango ulifunguka ama ilibidi masoja wamefungua?
Ifunguka,
Oh, alipiga mlango ukafunguka.
alikanyaga tukafunguka, eh.
Wa? Aha.
Akatoka nje. Akatoka nje, ile masoja pia, bro, kama madamu anakudai, malizane na yeye, na kama kuna message muonyeshe ama mtumanikie, ndio aweze kuonyesha bosi wake, arudishe pesa yake, na 2300 kwa hiyo wakati nyingi.
Mhm. Mm.
Naelewa.
Yes.
Ananiambia mimi, jamaa amenivuruga, jamaa amenivuruga, amenivuruga, hebu nitoe mimi hapa, nitoe hapa.
Oh, akakwambia wa majamaa amemvuruga umtoe hapo.
Ambaye sana nakupeleka. Ananiambia manake after sasa aliambia Brian, sasa aliambia Brian shika mkono,
Mhm.
ya hapa hapa ni ndio best yangu, ndio kuna shida gani?
Mhm.
Sasa nimesukuma mlango na mfanya, hebu nitoe hapo, leo amenivuruga sana, mimi nasikia kunywa pombe vibaya sana. Hata hapo amenivuruga sasa hivi sana. Akiniongelesha
Akakwambia anasikia kukunywa pombe sana hao majamaa amemvuruga.
ananiambia sikia kunywa pombe kwanza, sasa mimi siwezi, hata jamaa amenivuruga vibaya sana.
Mhm.
Sasa mimi nikamwambia, lakini sasa si hapa ndio ulikuwa umeniambia nikuleta, ama sio hapa, ni mbele yake, maanake sasa mimi ni mgeni, si vizuri the club, umeona?
Mhm.
Kwa hiyo si hapa kwa nilikuwa nimekuleta wewe, mpaka tena nataka kurudisha. Akaniambia no, sasa siendi mbali. So after venye ananiambia haendi mbali,
Mhm.
kwenye ananiotea
Mhm.
less than 20 meters, less than 10 meters, like 10 to 15 meters. Ananiambia ni hapo tu.
Mhm. Oh, mali karibu sana.
Jamaa mahali karibu sana na hapo mahali ananiambia nipeleke pale ninunue, ni maanake kuna wauza spirit, nipeleke pale kuna wauza spirit, nataka kununua wao jamaa wamenivuruga vibaya sana.
Mhm.
Sasa mimi niko ndani, ni kuna mmoja amesimama karibu na mimi, nikamwambia huyu jamaa kwa venye anafanya.
Mhm.
Huyu jamaa ananiambia twende.
Mhm. Mhm.
Sasa kulikuwa kwa
Mhm.
Brian alitoka na yeye pale kwa gate,
Brian akatoka na yeye.
akatoka hapo pale kwa pikipiki yangu kwanza, alitoka pale kwa gate, endelea ya kwamba wameniibia simu yangu, wameniibia simu yangu, hawa jamaa wamechukua simu yangu.
Mhm.
Na wale masoja wakasema, haya, venye unalia toka kitambo hapa, umesikia simu yako.
Mm.
Ndio Brian, ukiangalia tukipata hiyo simu haijaibiwa hapa ndani, Brian, tutakuja vibaya sana, kwa sababu wewe umekuja hapa hujanunua hata pombe moja, umekuja kupata fulani hivi hivi venye tunaiona saa hii, hakuna watu hapa ndani, alafu sisi tumekuibia simu yako.
Mhm.
Sasa bahati mbaya ama nzuri, ndio sasa akuje hapa akutie shot kwamba tumekuibia. Nafikiri atatuchukulia
Mm.
Atatuchukulia vipi? Tukiangalia kwa CCTV, tukipata simu yako haiko hapa ndani, tutakupiga vibaya sana.
Mhm.
Huyu jamaa wale maskini ndio walikuwa wanaongea vile. Huyu jamaa anasema twende twende twende. Brian sasa
Oh, anaambia Brian ama anakuambia wewe?
sasa ameniambia twende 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 twende, kama sio anamwambia. Sasa ile twende twende, niko kwa harakati za kuhakikisha pikipiki, niko kwa harakati za kuhakikisha pikipiki, ananiambia twende twende. Sasa huyu soja tu akipigia Brian, yaani wewe tukipata angalia kwa tukipata hujaacha simu yako hapa ndani ama hujabeba simu yako hapa ndani, tunakuja vibaya sana. Manake bahati mbaya bosi wetu yuko hapa, alafu akusikia huo kwamba tumekuibia simu,
Mm. Mm.
unatuchukulia vipi?
Oh, yani masoja wanamwambia wakipata kwamba simu yake haijaibwa kwenye klabu watampiga kwa sababu boss ako pale na anafanya aonekane kama ndo ameichukua.
Hivyo hivyo.
Okay.
Unaona? Akatoka katika ile kulikuwa nayo masoja. Jamaa akamwambia twende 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 twende. Akamwambia sasa twende. Sasa akapanda nyuma bike.
Brian Chira akapanda kwa bike.
Akapanda kwa bike.
So ikakuwa umebeba watu wawili.
Sasa nimebeba watu wawili wawili.
Watu wawili na mjasikizana bei hapo.
Hatujasikizana bei, nikamuuliza sasa hapo, nikamuuliza kwani hapa si mahali pale mnalipelekana kuleta? Akaniambia no, mimi ni hapa lakini nataka unipeleke pale pale pale, nataka unipeleke pale, na kumbe jamaa siwezi hapa. Unaelewa?
Yes.
Sasa ikabidi mimi after huyu Brian amepanda hapa nyuma, akaniambia twende sasa, kupiga shoulder, twende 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 twende. Ikabidi nikashika bike, nikamwambia sasa, na sasa akaniambia ni hapo hapo, hata siwezi kukulipa maanake ni pale tu. Unaelewa? Sasa mahali penye
Oh, akasema ni hapa hapa hata sifai kukulipa.
yaani saizi nilipa maanake ni pale tu.
Okay.
Unaelewa?
Yes.
Sasa ikabidi nikakata pikipiki, sababu sasa unajua mimi nilikuwa ni maanake kuwa wakati nimefika pale, kumwambia niende, maanake aliniambia ngoja nisaidie pikipiki yangu. Sasa ikabidi
Akakwambia?
after sasa tulifika pale kwa makini, tulifika pale aliniambia nisubiri nisaidie kule besti yake ambaye ni Brian. Sasa mimi nikaendelea kubaki pale.
Akakwambia umungo?
Unaona, after tumefika kwa hii club, tulipopata Brian ana shout akisema kwamba ameibiwa simu, mimi ndo aliniambia hii sasa hiyo sasa ndo amemaliza hizo vurugu zote, walikuja wakapanda wote hapa nyumbani.
Ehe. Yes. Brian alikuwa katikati ama alikuwa mwisho wa pikipiki?
Yaani ilikuwa mwisho,
Kwa hivyo alikuwa hajalewa sana.
walikuwa wamelewa wote kabisa, walikuwa
Hata huyu jamaa ulikuwa umebeba alikuwa amelewa.
hata mfano nimbebe, nilimwambia wewe ni Muislamu na hii nimesikia pombe bro, itakuwaje? Akaniambia na flash na flash.
Oh.
So akapanda hapa nyuma. Basi hata ni pale mimi siwezi kulipa, ni pale tu pale unaona kuna pale. Nikakaba tukaenda mpaka hapa. Kuna hapa ya unaona kuna petrol station hapo, lakini ile ni sawa. Alafu kuna watu hapa, lakini tunaenda kupata zote zimefungwa.
Kuna petrol station hapo hapo mlikuwa mmeenda?
Kwa hiyo club kwenye nimsongeshe hapo mbele ni pale kwenye kuna wakata pale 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 pale.
Okay.
Sasa kuna wenza alafu petrol station mbele yake. Sasa vitu pale kwa hizo za kupata zote zimefungwa.
Imefungwa.
Akaniambia mimi niwache tuache hapa.
Akakwambia muwache hapo, umuache hapo yeye na Brian.
Akaniambia sasa wewe tuache hapa.
Okay.
Mimi nikawacha hapo, nikazunguka bike.
Ukawasha bike ukatoka.
Nikawasha bike nikatoka. Nikarudi stage.
Okay.
Nikarudi kule hub tena nikastay nikapata customer mwingine, nikabeba nika area ya Mshaka.
Okay.
Area ya Mshaka yule jamaa pia alikuwa ni walipisha pesa pia wakalipa 150. Hiyo 150 walilipa ya kwanza, sasa manake nilipa 150 moja. Sasa akasema hii pesa iko hapa tu, nikitumishia yote 150 itakuwa yani haikuja. So nitume 100 na
Unapotea, unapotea. Rudia kidogo.
nasema hivi, after nilio drop kwa ile petrol station,
After umewa drop kwa police station, yeye petrol station. Yeye akiwa na Chira.
Wakiwa na yeye, lakini wote ni walezi, lakini wote ni walezi.
Ukarudi kwa stage. Okay.
Kwa stage, wote kwa stage, nakuja nikapata tena kuna wengine wa drop Mshaka.
Ukakuja kuchukua majamaa wengine tena.
No, nili drop customer wengine ambao walikuwa ni mtu na girlfriend yake.
Okay.
Nikawa drop, wakanitumanishia pesa kwa M-Pesa tena.
Mhm.
Karudi tena kwa stage.
Mhm.
Niliporudi kwa stage nikakaa kama 20 minutes 30 minutes,
Mhm.
simu yangu inalia.
Okay.
Hiyo nikasikia simu yangu inalia.
Simu yako ikapigwa.
Simu yangu inalia sasa.
Mhm.
Hello, mambo poa. Ah, umenikumbuka? Ah, bado sijakumbuka. Ah, ni yule jamaa mwenye umenidrop kule kwa ile Decimal tumeenda Decimal tukakuta kumefungwa, tukaenda kwa ile club nyingine, tukaenda kutoka ile vurugu. Sasa fanya hivi, kwamba unaona pale kwenye umetudrop, tujie hapo. Kuna Brian.
Mhm.
Unasikia?
Oh, pale umewadrop warudie.
Waregelea.
Yes.
Ah, nikamwambia besti yangu hapo kwa wacha ni date charge nyingine ndio hapa na sasa hii hivyo yule jamaa nimembeba, wacha nimregelee.
Mhm.
Unaelewa?
Yes.
Nikakisha pikipiki yangu. Mpaka niko karibu kufika. Yangu ikalia.
Mhm.
Vipi bro? Ambia niko hapa karibu hapa, simu nione niko hapa karibu.
Mhm. Oh, ukiwa unakuja tena akakupigia kwa mara ya pili.
Akapiga tena mara. Mimi niko karibu.
Yes. Mhm.
Ananiambia hapa karibu kwa muhimu nakuja, don't nakuja. Akana
Mhm.
sasa nikata mimi nikafika kwa petrol station, naangalia watu siwaoni, naangalia watu siwaoni.
Mhm.
Akachukua simu yangu nikampigia ya kwanza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikasema labda hii ni namba, manake nimepiga na Airtel, na alikuwa amenipigia Safaricom, manake alikuwa amenifanyia transaction kwa M-Pesa. Namba yangu ya Safaricom akanipigia nayo.
Mhm.
Nilipigia na Airtel hakushika. Nikasema maybe tutashika namba.
Mhm.
Akaendelea tena na Safaricom
Mhm.
hakushika. Nikampigia tena hakushika mpaka six calls, six calls, six calls,
The sixth call.
six calls. Nilimpigia mara sita
Okay.
hakushika.
Okay. Mhm.
Sasa huyu jamaa amenipigia simu nimchukue, alafu ashiki simu.
Mhm.
Nikakisha rudi, nikarudi. Sasa ile nimepita bike na hii nasikia tena simu yangu inalia, kuangalia ni yeye.
Mm.
Kushika ikakata, nikampigia simu tena, nataka kudial tena kumpigia, akapiga tena, akashika.
Mhm.
Ndio poa. Ah, sasa wewe uko wapi wewe? Niko hapa mahali kwenye drop, lakini sasa wewe huko unataka kupiga simu alafu shiki bro, ona biashara zingine bro, si vizuri venye unafanya. Hata mimi ukijua nimechoma mafuta, fanya hivi na nisikize. Akawa ananiambia fanya hivi, nasikia
Oh, kwa hiyo ulienda pale ambapo amekuita ukafika hapo ukawakosa.
kawakosa.
Ukashinda unampigia simu hashiki.
Sasa venye manake pia alinipigia, nilipokuwa nakaribia
Mhm.
alinipigia simu nikamwambia, kwani huoni taa ya pikipiki inakuja? Mimi ndio mimi nimefika hapa. Akakata simu.
Mhm.
Sasa nikakata simu, nilipofika nawachungulia huku na huku kwa petrol station na wako naangalia huku magari ya wako, umeona?
Mhm.
Nikachukua simu yangu nikampigia na Airtel.
Mhm.
Sasa maybe simu namba, nikampigia na Safaricom. Kwa laini yangu ya Safaricom karibu Mbogo Punch, nikampigia.
Mhm. Mhm.
Nikampigia kama mara sita,
Yes.
kata hakushika.
Mhm.
Sasa ile narudi tena simu yangu.
Wakati sasa umewasha pikipiki utoke tena sababu ni kama
Hata nilikuwa nishashika barabara naenda zangu hivi narudi zangu.
okay.
Akanipigia simu.
Mhm.
Bro, uko wapi wewe? Nikamwambia sasa wewe mimi unakuja unaniweka nyinyi mahali kwenye drop hauko. Sasa wewe mnaniwekea nini sasa hapa?
Mm.
Ananiambia sikiza bro, nisikize. Akanishautia, nisikize. Ona mahali kwenye drop.
Mhm.
Nikamwambia naona mahali kwenye drop. Sasa fanya hivi. Ananiambia tena zunguka kwa roundabout kuja huku juu huku. Kuja juu wapi? No, zunguka hapo chini kuna roundabout. Zunguka huku kuja huku juu huku.
Mhm.
Kabisa kuja huku juu kabisa huku kuna watu wengi. Ukifika huku kwenye watu wengi nipigie simu.
Mhm.
Nikamwambia sawa nakuja. Nikakisha pikipiki nikazunguka hiyo manake ni kuna service line hapo kwa petrol station, kuna service line alafu kuna barabara zinapitana juu yake kuna roundabout.
Mhm. Yes.
Nikarudi tena hapo kwa
Mm.
nikazunguka kwa hiyo roundabout, nikaingia right side ya service line, nikasonga.
Mhm.
Nikaenda nienda polepole, nikiangalia nenda polepole more than 300 meters,
Mhm.
more than almost 500 meters.
Mhm.
Hawa naona watu sasa, watu wengi, kuna wasi wengi sana vile, lakini walikuwa kiasi.
Mhm.
Songa mpaka hapo, kufika pale moja moja.
Mhm. Kufika pale?
Sasa nilipokuwa nakaribia pale
Mhm.
moja,
Unapotea. Ulipokuwa unafika pale?
nilipokuwa nakaribia pale kulikuwa na watu waliniambia
Mhm. Mhm.
kukasimama bike,
Wanataka?
mama bike,
Oh, watu walikuwa na mabike.
kukasimama bike hapo moja, niliona bike moja
Okay.
na watu kadhaa.
Okay.
Then sasa hapo nikasimamisha pikipiki, nimesimamisha pikipiki nikamuona, venye nimesimamisha pikipiki hivi nikamuona kuna watu wako kule chini na nikamuona yeye akipanda hapo, maanake kuna service line then kuna hiyo highway.
Mhm. Yes.
Sasa nikamuona akipanda hapa, unajua venye zile zinakaa ile inaitwaje hiyo Limuru Road.
Yes.
Sasa iko chini service line iko juu, alafu highway iko chini sababu ya mlima, iko chini. Sasa nikamuona anapanda na mbio pole.
Mm.
Alafu akisema ni huyo, ni huyo, ni huyo, ni huyo. Sasa yule jamaa alikuwa
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wakati unaenda kukaribia unaona kuna watu, alafu huyu jamaa sasa mwenye amekupigia simu anapanda juu.
No, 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 no.
Mm.
Mimi aliniambia niende mpaka pale kwa watu, na watu wengi, ndio.
Mhm.
Anakaribia pale sasa, anakaribia pale kuna bike imesimama.
Mhm. Ukaona kuna bike nyingine pale.
Kuna bike imesimama.
Mhm.
Sasa mimi nikaenda nikasimamisha hapo hapo kwenye hiyo bike, nikaenda nikasimamisha mimi hapo.
Mhm.
Sasa kuna watu wengi. Sasa nashindwa mwenye ananiita ni nani? Mbona yani mwenye nasikia nikamsema huko chini sasa. Akasema huyo ndio alikuwa ametubeba, huyo ndio alikuwa ametubeba. Unaona?
Oh, sasa akaanza kuambia watu huyu ndiye alikuwa ametubeba.
Huyo ndio alikuwa ametubeba.
Okay.
Sasa kwani kuna nini?
Mhm.
Akatokezea jamaa wawili, mmoja rasta, mwingine alikuwa amevaa bushori, hizi mavi,
Kulikuwa na jamaa wawili, mmoja rasta.
mmoja rasta,
Mhm.
mwingine alikuwa amevaa bushori.
Alikuwa amevaa nini?
Bushori hizi mavi,
Oh, boshori.
bushori eh.
Okay.
Wakakuja yangu,
Wakakuja?
wakakuja kwa pikipiki yangu,
Okay.
wakasema wewe ndio ulikuwa umebeba hawa jamaa? Akasema mimi ndio nilikuwa nimewabeba. Ah, hebu angalia pale chini. Kuangalia pale chini,
Mhm.
ananiambia huyo jamaa amegongwa.
Mhm.
Amegongwa na amegongwa.
So hawa watu wawili ndio wanakuambia huyu jamaa amegongwa.
Nikasema eh? Sasa ile kusema katokea sasa, si walikuwa ni wengi, sasa wote walikuwa wananipitia mimi karibu.
Mhm.
Nikasikia mama mwingine akisema huyu jamaa nimemuona sasa hivi, nimeona watu, huyu jamaa nimemuona walikuwa wawili huyu, na walikuwa wanapiga makelele hapo kwa mlima sasa hivi. Walikuwa wanapiga makelele na walikuwa ni walevi sana hao. Maki jamaa mwingine sasa
Oh, so jamaa mwingine akawa anasema amewaona wakiwa wawili ni kama wanagombezana.
pale kwa hiyo mlima ndio wanapiga makelele wakiongea English nyingi sana, lakini walikuwa walevi.
Mm.
Kwa jamaa nikawa namsikia.
Mhm.
Sasa hapa jamaa huyu alikuwa ananikaribia, jamaa mmoja akawa anataka kutoka kwa pikipiki yangu. Nikamwambia hey bro, unataka kufungua pikipiki yangu? Ndio mimi ndio nilikuwa nimewabeba, lakini niliwadrop 1 hour ago.
Mm.
Kitambo sana, na niliwadrop kule kwa petrol station kule juu. Sasa mimi mwenyewe nashangaa kwa amefanya vipi?
Mhm.
Nasikia tena huyu jamaa huyu mwingine akisema, jamaa alikuwa anaongea English nyingi sana na walikuwa wanapanda hapo kwa mlima. Wakamrukia Huyo jamaa umeona wapi?
Akarukia huyo jamaa mwingine. Oh, kujaribu kumnyamazisha ama?
Jamaa anasema no.
Alikuwa anajaribu kumnyamazisha huyu mwenye anasema aliwaona ama?
Sasa wakamwambia umeona wapi? Akasema jamaa nimeona sasa hivi wakipiga kelele, tulikuwa na mimi na huyu. Sasa huyo jamaa naye akataja mwingine.
Mhm.
Akasema tulikuwa tumeteremka chini, hao walikuwa wanapanda kule milima. Tumeona jamaa wakiwa na English nyingi sana, lakini walezi. Kwaje? Ndio jamaa mwingine akasema wewe huyu hapa jamaa pale amekufa na gari pale chini. Sema jamaa wawili sasa. Amegongwa na gari. Akasema jamaa amegongwa na gari na huyu ndo alikuwa rider. Akasema hapana, mwacheni kijana watu. Hao watu nimeona mimi mwenyewe wakipiga makelele wakiongea English nyingi sana.
Oh, kwa hivyo alikuwa na kuseti.
Sijui mimi
Kwa hivyo alikuwa na kuseti, mlikuwa umebebwa alafu ni kama wewe umetoroka.
sijui, lakini sikia statement yangu vizuri.
Mhm.
Huyu hawa jamaa huyu jamaa akasema tupo mimi nilikuwa na huyu. Hawa jamaa walikuwa wanaongea English nyingi sana. Wao wakipanda kwa tunateremka
Mm. Oh, ni kama walikutana sasa.
kama tukutana.
Okay.
Nikasema sasa nikauliza huyu jamaa. Nikawa nauliza huyu jamaa, umeona wapi? Sasa wanauliza kwamba aliona wapi, na mimi nikaona namuuliza umeona saa ngapi?
Mm.
Sasa ile umeona saa ngapi? Ndio hao jamaa. Huyu jamaa naye nikaona anapanda huku na pole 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 pole. Tena na pole pole bro, alafu najifanya kwa tona.
Ulikuwa unamwambia huyu jamaa sasa mwenye ulibeba wa kwanza pole ama?
Ananiambia mimi sasa.
Oh, anakuambia wewe pole.
Ananiambia mimi pole.
Kwa sababu gani?
Alafu anafanyia hivi mkono, yani kama nini.
Mhm.
Ile kwa nini?
Mhm.
Ananiambia pole, lakini kwa mkono yake ya kushoto ananifanyia manenda.
Oh, kwa mkono wa kushoto anakuambia uende.
Anenda kama nenda na anafanya kabisa, anakuja anafanya hivi.
Anakuashiria utoke kwa sina ama?
Hivi na sasa na venye sasa kwenda kutoa pikipiki yangu nguo kuja.
Mhm.
Hao ni watu wengi sana hata kingi na ubi au wanapanda au mlima.
Mhm.
Sasa mimi akili yangu kwa haraka nikaambia basi na mimi nikaambia ule mwenye kwa amekaa mbele ya pikipiki, nikamwambia na mimi basi nataka pikipiki yangu maana niko barabara nataka ya sasa nilisema hivi
Mm.
ili nilihakikisha pikipiki natoroka.
Ngoja ngoja kidogo. Yeye huyu jamaa mwenye alikuwa na Chira ndio wakati watu wamekuja hapo hivyo, alafu akaanza ikasemekana, yani ikawa ni kama Chira amegongwa na gari, ni kama hiyo ndio sasa kitu yenye ambacho kilikuwa kinasemekana, lakini kukatokea watu ambao wamewaona.
Hawa huyu rasta na huyu alikuwa amevaa mavi,
Mhm.
waliambiwa huyo ndo rider mwenye alikuwa ametubeba huyo jamaa,
So huyu jamaa ndiye alikuwa anasema huyo ndio rider alikuwa ametubeba.
huyo rider mwenye alikuwa ametubeba.
Okay.
Sasa hawa wakakujia, sasa wamenikujia wakaniambia wewe huyu jamaa ule na ule mwenye alikuwa umebeba jamaa, nikasema kuna nani?
Mhm.
Anasema yule imetaje? Nikamwambia aje bado wangu
Mhm.
hapa go. Sasa jamaa sasa nyuma yangu wakasema kuna nini? Ule jamaa pale amepindua gari. Jamaa tumewapita sisi tuteremka sana kule lakini na sana hapa. Sasa imekuwaje? Huyu jamaa amegongwa na gari. Amegongwa na gari eh? Huyu rider hana pesa kabisa huyu. Hata watu tumewapita hapa sasa huyu jamaa.
Mhm.
Mwana
Mm.
sasa kama jamaa mimi huyu jamaa sasa anakuja ananifanyia na sana. To yani.
Mhm. Mhm.
To. Hata hivi niliona anafanyia hivi na left hivi.
Sasa akikwambia hivyo we toka uende, alikuwa anakwambia utoke uende muende pamoja apande pikipiki ama we ujitoe uende tu?
Hapana, mimi ni vitoto.
O we ujitoe uende.
Yaani ananifanyia hivi na left, yani kama itoke.
Yeah, this guy is clever. Kwa sababu sasa number plate yako ushajulikana, lakini we uende.
Yaani mimi niende, unaona?
Umwache tu we uende.
Sasa mimi akili yangu ni hao tunajua kwa majirani wengi sasa wamenikaribia, nikaambia basi mimi nataka vizuri, mimi nione kenye kinaendelea. Kwa kijua ilikuwa hiyo kitu imefanyika.
Rudia tena, rudia kidogo.
I wish hadi kwenye tulikuwa, yani walisemekana kama wameonekana na hivi imefanyika ni mbali sana.
Mahali penye walikuwa na mali?
Yaani mahali kwenye hiyo imefanyika.
Unapotea sana. Hebu tembea kidogo tena.
Nasema hivi, mahali hiyo ilifanyika,
Mahali kulifanyika nini?
nasema mahali accident
Mahali kwenye accident wanasema accident ilifanyika.
ndio,
Ehe.
na mahali kwenye hapo jamaa anasema kwamba wamewaona, lakini kwa mlima kidogo, anasema sisi kuteremka kwa mlima, hao watu walikuwa wanaongea English sana, wana sauti bwana.
Ehe.
Sasa aliniambia, yani nilionyesha kwamba nitoke ya mbele sasa tena mimi yangu ni inaendelea,
Mhm. Mhm.
nikazunguka na nikatoroka.
Yes.
Sasa nitoroka,
Mhm.
ilikuwa ni kama pale kwa
Oh, so wewe ulijitoa kwa scene ukatoka mbio.
maana sasa unajua hawa watu walikuwa wanatoka mbele yangu wengi, lakini venye nilisikia kwamba hawa watu na hapa sio tumeteremka, tumeona watu wengi hapa kando. Hawa watu wakaenda waona. Sasa hiyo nikawa naambia nikienda basi nipate pikipiki jue nini kinaendelea. Umeona?
Mhm.
Sasa nikapata nafasi nikazungusha pikipiki na nikatoka.
Yes.
Sasa after nimeenda asubuhi
Asubuhi? Kuna kelele hapo pale huko. Kuna unapotea kabisa.
baridi. Sasa
Unaweza ku ehe.
by 6
By 6.
nimekaa nyumbani, maanake nilikuwa nyumbani na by 6 ni nyumbani.
By 6?
Sasa za usingizi
Mhm.
tena nimetulia, nikaangalia nikaangalia,
Unapotea bro. Unaweza hebu nikucall tena.
nimetembea pia
Yes, hapo nakusikia. By 6?
niko kitanda sasa, nimerudi nyumbani
Oh, by 6 uko kwa kitanda, uko home.
niko home,
Mhm.
nikaona tena kinyatu inalia, angalia ni ile namba ya jamaa
Oh, huyu jamaa tena anakupigia.
tena
Mhm.
akaniambia vitu poa, pole pole bro, lakini ile Brian hivyo bana, amekufa bro,
Ni kama amekufa.
amekufa, no, ni kama amekufa.
Mhm.
Lakini sasa nimesikia madaktari gari imeenda, imempeleka mochari, inaandikisha statement. So wewe hata sasa wewe endelea na shughuli zako, endelea na shughuli zako, lakini pole sana bro, naelewa.
Mhm. Yes.
Kamwambia pole poa, ni maswala hizi bro. Sasa mimi ndio nikawa namwambia hivi, umeona
Mhm.
ya wewe endelea na kawaida, endelea tu na shughuli zako, umeona, kuwe na shida, lakini pole sana sana.
Mhm.
Sasa aliniacha
Oh, sasa anakuambia wewe endelee tu kuchapa kazi kama kawaida.
mimi niendelee tu na kazi kama kawaida.
Mhm.
Akakata simu. Mimi nikaendelea kubembeleza usingizi, lakini sababu ile kitu ilikuwa imetukia za kulala, umeona,
Mm.
ikabidi sasa mimi nikatoka time zangu za kazi, amuka, manake mimi nilikuwa nimekuja kule, mimi ni electrician.
Okay.
Sasa nilikuwa na bike ya loan.
Mhm.
Sasa ilikuwa nikizunguka mchana, tafuta kazi kosa, na tafuta fuel, tafuta kukula, umeona.
Mhm.
Mimi nilipopewa siku nikashindwa kulala, mimi kabisa barabarani.
Nikatoka pesa mafuta nikaenda zangu Athi River. Nikaenda zangu kazunguka kule, niko na kazi nyingine kwa nimekuwa president, kila nikiangalia naikosa. Ikabidi nilikuwa kama tena hiyo maji sasa nitoka Athi River nimeangalia kazi nilifika lunch time, nikapiga tena na ikalia tena. Sasa ni nzuri. Ni the commander of traffic. Ah, wewe ndo rider? Na yeye mimi ndo rider. Nini? Oh, wewe ndo rider kama na mpira usiku. Ah, basi nakuomba uje police station apige statement.
Oh, kwa hiyo ukapigiwa simu.
Jua simu na the commander of traffic
Oh, polisi wa trafiki akakupigia.
akanipigia. Wewe police station uje kwa statement, hiyo umekuwa kaambia kweli mimi lakini niko kwa River, lakini acha ning'ang'ane ng'ang'ane nione nitafika huko mapema kuja na statement. Ah, nika mambo gani hii jamaa ananiambia ameandikia.
Sasa hiyo ni station gani unaitwa?
Sasa hiyo ilikuwa ona banana, yani hiyo ona banana au banana,
Banana.
Banana huko ndani ndani huko.
Ehe.
Sasa nikaenda kwa hiyo police station sasa ilikuwa hiyo muda mrefu sina mafuta ya pikipiki, maanake nilikuwa nimekuja huko kwa ya kazi na nimekosa. Sasa tena barabarani mpaka nikapata soko ya town. Sasa nikaweka mafuta mpaka kwa hiyo police station, huko kama dakika 7
Ulifika kitu kama?
jioni kabisa.
Tembea kidogo bro, tembea tena kidogo tafadhali.
Sema
Ehe. Ulifika?
jioni.
Oh, ulifika huko jioni kuandikisha statement?
Kwa hiyo
Mhm.
nikaenda pale nikampigia simu huyo base commander.
Mhm.
Kweli mimi niko nimefika kidogo, lakini kuna watu wangu hapo
Mhm.
na kutumakia namba simu wapi nane yeye nimwandikie statement.
Mhm. Mhm.
Akanipigia namba, akapiga ile namba, akaniambia niko hapa njia ya gari mahali fulani, sijakuona sijakuona.
Mhm. Mm.
Nikamwelezea mpaka akamaliza, tena akaniambia nikarejea tena, nikarejea, akaandika mpaka akamaliza kwa hiyo karatasi
Mhm.
akaiweka hapo kwa meza, akaniambia sawa, ilikuwa statement.
Ngoja, base commander akakupatia namba gani?
The commander alinipea namba ya assistant wake mwenye ataniandikia statement.
Okay.
Yule jamaa nikampigia simu,
Mhm. Huyo jamaa akakupigia simu?
mimi yule jamaa yule assistant wa base commander
Mhm.
ya simu direction mahali iko tena
Oh, ukaenda kuandikisha statement.
nikaandika statement.
Mhm.
Kumaliza akamwambia, nikamueleza huyu askari
Mm.
ni kweli, lakini bwana, hii maneno nimeongea nyumbani, nimepigia mwangu huwa amenitesa sana.
Mhm.
Na nikamwambia sasa, sababu nimeandikia statement nimeenda nyumbani. Akasema hii haina shida, wewe unaweza enda nyumbani wewe.
Mm. Oh, after umeandikisha statement ukauliza ofisa kama unaweza enda home.
Nikauliza naweza enda nyumbani mimi, manake babangu na mamangu wananitarajia kwaje wewe, mimi hata Nairobi, wewe umepata, wewe unaenda unafanya kazi Nairobi, unafanya hivi, sasa unaendelea kukumbuka.
Mm. Mhm.
Oh, naomba kumaliza kwa statement, uwe gari pikipiki yako kwa gari kwa hizi mabasi umeka leo tu.
Mhm. Mhm.
Sasa venye niliambia unitoke hiyo siku nilipoongelesha yule askari, Akaniambia wewe enda nyumbani, watu watakuja. Akachukua namba yetu askari, na nikamwambia kama kutakuwa na kitu chochote.
Oh, ukachukua namba ya askari ukamwambia kama kuna kitu chochote akupigia wewe.
Nikachukua namba yake na tena nikamwambia basi kama kutakuwa na kitu chochote. Akaniambia sina shida sana, nataka uko hapa kwa hii, then kama kuna issue nitakupigia. Nikatoka. Hadi asubuhi
Kesho yake asubuhi.
huyu jamaa, I think hata ilikuwa hiyo hiyo hiyo, akanipigia simu akaniuliza, vipi bro, umeenda kuandikisha statement? Nikamwambia nimeandikisha statement, lakini bro, sasa mimi nitaendelea kwa simu tena. Nikamwambia before kuja niandikishe statement, nisikize, before nikuje niende kuandikisha statement,
Before.
after nimemaliza kuongea na base commander,
Yes.
before niende kuandikisha statement. Nilipo tu kumaliza kuongea na base commander, alinipigia simu ya kijana.
Huyo kijana ambayo sasa alikuwa na Chira wa mwisho.
Akaniambia umepigiwa simu? Ambaye nimesema base commander, nimesema nimeandikisha statement, lakini bro, mbona sasa wewe unataka kuniweka kwa shida, ili hali wewe umeniambia asubuhi umeandikisha statement, mimi nilikuwa rider na ukawa ukijua mimi niliwa drop 1 hour, tukapigia tena simu niwapigia hapo mahali na nikawakosa. Alafu saa hii ninapiga simu niende kuandikisha statement, itaenda kuanzia wapi mimi? Anaambia ona bro, usijali, wewe enda ukaandikishe statement, unajua tena haya mambo wewe bro. Elewa? Nzuri. Wewe kama ulikuwa umeniambia umeandikisha statement na umemaliza, unaona pia naendelea na shughuli zangu. Hata na hii peni kwa statement nitatoa pesa ya mafuta kama niweke hiyo nifike tena kule ile Kiambu. Anataka usijali bro, wewe ni mambo ya kawaida hiyo. Sasa mimi nikaendelea kufika sifa pale, nikatoka barabarani, nikasema
Ngoja, ngoja kidogo. Alikuwa anakupigia simu uende ukaandikishe statement kwa mara ya pili ama?
no, kwa makini. Unanisikia?
Nakusikia hapo.
Unanisikia?
Hapo ongelea tu hapo.
Unaona hii kwa river ni lunch time na base commander.
Okay.
Sasa sisi na base commander imekatika, kijana tena akanipigia, akaniuliza kama nimepigiwa simu yoyote ya kuandikisha statement. Ndio nikamwambia nimepata simu, akaniambia niende kuandikisha, lakini bro, boss nimeniambia kuandikisha statement asubuhi, sasa mimi tena natafuta kuandikisha statement mimi naendelea nini? Yaani niliwadrop wewe na Brian moja ukanipigia tena wewe wakati mahali kwenye mkutano wa group hapo ya simu yako hukushika haina naenda kuandikia statement nzuri, niko na statement, niko na post pia wewe haina shida, mimi nitaenda kuandika statement. Yeye alitanguliza akaniambia vipi, ni bro, naandikisha statement ni kwamba ulikuwa umetubeba na Brian Chira, yani wewe ukaitisha after sasa umetudrop mahali ulikuwa umetudrop, wewe ukamuitisha pesa Brian Chira, Brian Chira akashuka kwa pikipiki akaanza kukimbia mbio akagongwa na gari, which is wrong.
So anakuambia useme, anakuambia sasa hiyo ndio statement yake.
Hiyo ndio statement yake.
So anataka pia ukaseme hivyo.
Sasa ananiambia mimi niende kusema yeye alishuka kwa pikipiki akakimbia mbio gari
Uende useme Chira alishuka kwa pikipiki akakimbia mbio gari kampiga. Huyu jamaa mwenyewe sasa, huyu jamaa ndiye anakuambia uende useme hivyo.
ambia niende niseme hivi, uko ukijua mahali ni wa drop iko kwa petrol station, na hiyo petrol station iko ya
Yes. Yes.
na mahali penye petrol station iko almost 500 meters right side. Sasa
Yes.
naelewa, lakini
Yes.
haiko alioshikisha ni left, na tunatoa zile barabara za Muru Road.
line. So walienda almost 500 meters, then wakatoka kwa service line, it happened huko chini ya highway.
So hiyo ilikuwa kutembea, haikukuwa na mambo ya pikipiki.
Hiyo ilikuwa kutembea. Unajua kuna ile mama imepita hivi, umeelewa?
Ya, nimekuelewa. Credit yangu imeisha kidogo, acha ninunue credit nyingine. But it is clear, it's clear, it's clear, it's clear. It's getting even much more clearer. Well, acha nimpigie na nini. Tumia hizo video. Tuma video na wifi. Eh? We. Hizo busy, kijana wangu ako busy. Halo, simu yako kidogo ni kama ilikuwa inakatika.
Unasikia?
Ya, nakusikia.
So umeona sasa hiyo mimi ndio drop huku left kwa hii second, lakini wakitembea na hii right side ya service line wakaenda, then sijui kama walikuwa wanateremka ama walikuwa wanavuka, we ni hata sielewi. Umeona? Maanake tunajua sasa, unaona mahali kwenye ilikuwa juu
Yes.
hali ya kuteremka ingie highway. Okay, kwa hiyo highway kuna chuma, unajua venye ile barabara.
Ah, credit yangu. Kwani niko na tu bob? So Wakenya mnasikia? Eh? Yaani kwanza kwa scene aliambia mtu wa pikipiki ajitoe akimbie. Unaget? Na unajua sasa hiyo mtu wa pikipiki amekuja, number plate yake ishaonekana, watu wamejua. So akimbia aende atoroke. Tena kwa statement, eh? This is how I found my murderer. Kwa statement inakuwa huyu jamaa anafaa kusema ati Chira alifanya nini? Chira alishuka akatoroka. Which is again, huyu jamaa na agree it was a lie. Hakukuwa na kitu kama hicho. So kama uko innocent na mtu aligongwa na gari, mbona unataka kudanganya kwa statement? Si aligongwa? Eh, aligongwa. Mbona unataka kudanganya kwa statement? Guys, do we have our murderer or not? Because if it is true that is what happened, then why should you lie? Anyway, acha tupigie jamaa tuweze kumaliza hii. This is me finishing my videos. It is the end of my investigations and I will be posting everything. Simu yako mteja ama ni? Ah, hello bro.
Yes.
Ya, ulikuwa pole, credit yangu ilikuwa imekatika lakini nimenunua nyingine.
Ah, pole pole.
Ah, iko sawa tu. Ehe.
So umeona mahali mimi niliwadraw na mahali kitu happen ni mbali sana,
Ni mahali pawili tofauti.
mahali pawili tofauti. Kwa hata ukiangalia niliwapigia six missed calls hawakunishikia.
Exactly. Ukashindwa nini inafanyika all this time na umeniambia nikuchukue hapa.
Umeona hawakunishikia. Then mimi nimetoka ninaenda zangu, then ndo akanipigia tena simu.
Ah, simu yake ama yangu bwana. Si nimenunua credit 150. I bought credit 150 bwana. Kwanza balance yangu ni 200 bwana. We.
Network yake ama vipi?
Hello.
Halo, ni network yako ama kitu gani? Sababu niko na enough network. Ah, niko na enough.
Ni yako ama ni yangu?
Ya yangu iko sawa, niko na enough credit.
Ah, basi so mahali kwenye, yani kwa ufupi, mahali kwenye mimi niliwadrop ni mbali sana, na mimi sema ule ukweli, after sasa nimepigia simu ya base commander, nikamwambia huyu jamaa sasa amenipigia simu, niambia tena niandikie statement, na wewe umeniambia umeandikia statement. Ni sawa, mimi naenda kuandikisha hiyo statement, lakini uko mimi niko na M-Pesa statement.
Ah, ni simu yake nini?
Kwani nini mbaya?
Nadhani ni simu yako inakatika, lakini mimi niko na enough credit ndugu.
Umenisikia? Lakini
Yeah, so ukamwambia base commander kwamba huyu jamaa anakuambia ukaandikisha statement na ulikuwa umeshaandikisha statement.
nikamwambia mi haina shida, mahali kwenye niko nitaenda kuandikisha statement vizuri, niko na M-Pesa statement na niko na phone.
Yes.
So wewe haina shida, wewe umeandikisha sawa. Ndio akaniambia mimi nimeandikisha, tulikuwa kwa pikipiki, yeye akaniitisha pesa, yeye akaruka kwa pikipiki akapatana na.
We, nini nakata simu zangu bana? Nini nakata simu zangu Mungu? My Bible, my Bible in the phone. Mungu, kama kuna mashetani haya yanazuia mimi sipige simu upate evidence basi nakemea.
Hello, kwani ulikuwa unajaribu kumpigia na mwingine?
Ah, hapana, mimi niko sawa tu, endelea.
So unaona kama so
Yes, so
kama haina shida, mimi ile ya nini, alikuwa kwa pikipiki akatoka akagonga hivyo. Yani sasa mimi nikaenda ile niliona na macho yangu na yenye pia
Ah, what will be happening? Is there anyone intercepting my calls? Kwanza nitoe Truecaller hapa. Halo. Sijui ni nini kinafanyika kwa kweli ndugu yangu, sijui kabisa.
Ninasema sasa
Kuandikisha statement nyingine ya pili.
nikamwambia nitaenda ile statement hapa, nikienda kwa kutoka huo ni uongo. Nikamwambia akana ya siku mimi.
Oh, ngoja, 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 ngoja. Sasa ukamwambia base commander, Oh my God.
Hello.
Halo. Sasa venye uliambia ofisa, huyu jamaa anataka ukaandikishe statement ya pili.
Ah, no, hiyo hiyo moja.
Oh, hiyo hiyo moja.
Niende kwa hiyo statement,
Aha.
alinipigia akanipigia
Huyu jamaa alishinda akikupigia. Huyu sasa mwenye alikuwa anakuambia useme Chira aliruka.
alishinda kila wakati nikamwambia mimi kwa nitaandikisha statement yenye nimeona.
Mhm. Oh, utaandikisha kitu umeona, sio hicho kitu anasema.
Umeona?
Mhm. Whatever is happening, only God knows.
Nini baya?
Sijui bro.
Umeelewa? Lakini betri yangu
Yeah, ukasema utaenda kuandikisha kitu yenye wewe unajua.
kitu yenye mimi najua.
Mhm.
Kwa sasa wakashinda kana nipigia, ikabidi nikablock na yeye.
Mhm.
Na hivyo.
Sawa, asante sana kwa kufunguka. So we mahali ambapo huko we kaa safe. In case more information is needed ama maofisa wanakutaka, mimi ndio nitakwambia. Ukipata any other funny calls, please do not pick those calls. Just block them. Yes. Because hapa clearly kunaonekana kuna kitu kilifanyika na sio.
Yes.
Whew, sijui nini happen.
Sorry, eh?
Yeah, clearly kunaonekana kuna kitu kilifanyika na sio ajali.
Ndio.
Kwa sababu mbona mtu akwambia uandikishe fake statement kuhusu kifo kilifanyika kwa ajali? Kitu ingine kwa scene, mbona akwambia we toka enda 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 enda, mbona akwambia utoke na haujakosea?
Sasa hiyo ndio kitu ilinifanya nikasikia vibaya sana.
Mhm. Mhm.
Nilijihisi vibaya sana, yeah. Na mimi after sasa aliponipigia simu hiyo masubuhi yake, aliponiambia ameandikisha statement, bado siku, unajua sisi Waislamu
Mhm. Mhm.
nanga, yani huwa tunatoanga ile inaitanga nuku kama umeongea.
Whatever is happening, I don't know, guys. But I'll keep on calling. Alhamdulillah, bariki. Aha, tuendelee tu hata kikatika bado napiga tu. Hello. Network. Anyway, turn down. So guys, you do know what happened, and I will be releasing this. I am releasing this video on these platforms. Now you can be the judges and tell me that I was wrong. Thank you. Yeah, so kuna kitu ulikuwa unaniambia alafu kuna katika ukasema utaenda kuandikisha statement yako venye ilikuwa.
Mi nilisema nitaandikisha ile statement yenyewe.
Yenye yani kile kitu ambacho ulikiona wewe.
So yeye akaendelea kunipigia kunipigia, mimi nikamblock.
Okay. Oh, so hapo ndo ukakata hata inakatika. Whatever that is, I don't know.
Hello.
Halo, sijui nini kinafanyika, lakini kama kutakuwa na information nyingine ama nataka kutafuta, tutatafutana, tutapatana. Mi najua maskani zako, najua watu mnazungumza nao, lakini najua muuaji ni nani. Kwa hiyo mimi sina haja na wewe, lakini ushahidi ukahitajika ndakushtua. Sawa?
Sikusikii bro.
Unanisikia?
Sikusikii, niambie.
Ah, sasa unanisikia?
Nakusikia, niambie.
Ya, nakwambia. Ya, unajua ni vizuri sana kuzungumza hivyo ukweli. In case kuhitajike ushahidi, mimi mwenyewe nitakutafuta na nitakwambia kama safety yako iko sawa. Siwezi karuhusu mtu yote akufikie kwa kwanza, kwa sababu kama huyu jamaa alifanya hicho
Ni simu yangu ndo ilikuwa battery low na unajua ni kasimu kadogo, so kakienda battery low na nakata.
Oh, inakatika katika.
Lakini sasa nimeconnect kwa stima, so kwa solar.
Oh, hakuna shida. So tufanye hivi, ikahitajika nikutafuta, mimi nitakutafuta. Lakini kitu cha kwanza nashuku kwanza ni your safety, kwa sababu niko sure kama huyu jamaa alifanya kitu ambacho nashuku alifanya, hawezi kabisa kakubali kukuwe na mtu ambaye ako hai anajua ukweli, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo in case kuhitajike kitu chochote, mimi hufanya kazi na mapolisi, mimi hufanya ujasusi, na ndio maana tumekuwa tukisikiza. Najua kuna mtu wako ambaye ako nje, tumekuwa tukisikiza calls zako na tukachukua mpaka na audios ambazo mlikuwa mkizungumza naye, ndio tukamwambia usipotupatia ndugu yako, hawa watu wakimfikia wa kwanza usitulaumu, unaelewa?
And you people?
Asipotusaidia sisi tuzungumza na wewe kwanza tujue, hawa wapumbavu wanaweza kuwa na mipango za kukufikia wewe,
Ndio. Ndio.
na niko sure hawawezi kubali ukuwe hai. Kama alifanya hivyo, basi hawezi kubali ukuwe hai.
Ndio.
Yeah, so we usijali, ukipata hii call jua uko safe. Na nikasema kwamba unahitajika, ama mimi nitakuja, nitajileta mwenyewe, nitakuongelesha na simu tofauti ambayo haiwezi karekodiwa na mtu yeyote ila wewe na mimi,
Ndio.
alafu nitakuelezea way forward, sawa?
Ndio. Alafu pia ningependa kujua wewe unaitwa?
Mi naitwa Anthony McLeod.
Ndio.
Yes, hayo ndio majina yangu mawili na hayo ndio majina ya ID.
Kwa majina ya ID.
Yes,
Au kwa upande gani? Ndio.
niko Kahawa Sukari.
Au Kahawa Sukari?
Yes, huko Nairobi.
Najua Kahawa Sukari.
Yes, niko huku.
Manake hata nilikuwa wasiwasi mpaka naogopa kushika numbers.
Na ukishika tu ni namba, ukijua kama si namba imekupigia, mtu akikuuliza kuhusu hayo mambo, kata.
Manake
Ya, mwambie haya kuhusu, waulize mwenyewe, waulize mtu mwingine ama waende kwa police station, kwa sababu wanaweza kuwa wanafanya hivyo, kumbe wanakutrail. And you are our only living witness, so lazima tukuchunge.
Sawa, manake hata nilikuwa wasiwasi ili familia yangu ni pia pesa nirudi nyumbani, manake huko kwa salama huko.
Wewe usijali, wacha tushughulike na huku tuone kama hii kesi itachukuliwa serious na ikafuatiliwa, wahusika wakashikwa, ili watu kama nyinyi muendelee kufanya kazi zenyu za kila siku, unaona? Sio kuishi kwa kujificha ficha na kuhofia maisha yenu.
Manake
Alafu mtu yoyote usimwambie sehemu ambayo uko.
hata
Hata mimi usiniambie sehemu ambayo uko kwa simu
ndio.
unless nimekuprovia beyond doubt kwamba mimi ni the right person, na ni wewe tu utaamua ukiniamini ama usiniamini, lakini usijaribu kumwambia mtu yoyote mahala ambapo uko na vile vitu ambavyo unafanya.
Ndio.
Si hapo ni sawa?
Ni sawa, ni sawa kabisa. Na hakuna venye, manake mimi sasa niko sawa, haina shida. Mimi nitasave namba yako,
Okay.
alafu anything nitakuwa na ku-update, lakini sijai kupata any call kutoka huko. Yenye tu nipate ilikuwa ya commander mmoja na kumwambia ni kweli mimi niko nyumbani, lakini saa hii siwezi rudi huko, siwezi, sina fare ya kuja kurejelea tena hiyo statement.